Jibu TV. Usisahau kusubscribe, like and comment.
Mlinipa ushirika, tulishirikiana katika kazi, tulipambana kujenga, tukajenga majengo, alafu kwenye hiki kipindi cha hii miaka 10 na zaidi tukaanza kubadilisha sura za majengo, kuyatoa kwenye matofali ya udongo ya tope, tukaanza kubadilisha majengo ya kudumu. Si kwa nguvu zetu wala akili zetu, lakini kanisa lilitupa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo, tunashukuru kanisa kwa sababu mmetupa heshima. Mlituheshimisha kwa miaka hiyo yote. Tulipita karibuni miula 4 au 3, tunapita. Lakini leo imempendeza Mungu tupumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi wanaenda wanaimba kule aelae aelae. Nilianguka wapi? Nilianguka kwenye mtihani wa nini? Na wala jina langu halikupigiwa kura. Jina langu mimi halikupigiwa kura. Lakini ilimpendeza Mungu kuwe mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameona tumetumika mengi, tumetumikia jimbo mengi. Tulianza na sekta 5 na tukawa na seksio 13. 2 zilifungwa kwenye kambi ya Mtendeli. Lakini leo tumebakiza seksio 11 kwenye huu muhula ambao, hii miula ambao tumetumika. Leo tuna waamini 7,817 ndio tumeachia uongozi sasa. Kanisa la watu 7,817 na seksio 11 zikiwa na vijiji 68. Tuna mapastori wazee mareverendi 21, madiakre 10, wajaribiwa 10 na wahubiri mahali zaidi ya 70, pamoja na viongozi wa maidara na watumishi mbalimbali. Hao ndio tumewaachia kwenye uongozi ambao umekubaliwa kuongoza jimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni mara yangu ya mwisho kusimama hapa kama mkuu wa jimbo. Mambo mengine tunasubiri wakubwa wafanye taratibu za kuja kufanya mambo ya kukabidhiana kazi. Watu wa baraza ndio tunawasubiri waje wafanye hivi, lakini leo tumefanya makabidhiano ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba mchungaji inuka, simama uje. Ya jimbo ninamvika leo. Na mimi ninakuwa chini yake, ninakuwa mchungaji wa section. Lakini ninachokiongea ni hiki: naomba kanisa mumpe ushirikiano.
Kama vile mlivyotumika na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mliniheshimu 50%, yeye mumpe 80.
Amena. Glory to God.
Mchungaji, nimekuachia kanisa. Ni kanisa la Yesu, kanisa la kwenda mbingu. Kanisa linaongozwa na katiba ya Biblia. Ongoza kanisa la Yesu na Biblia kwa kipindi kile ambacho Mungu atakubali utumikie kanisa. Na mimi nimetamka mbele ya kanisa, nitatumika na wewe mahali popote utakaponituma.
Glory to God. Glory to God. Glory, glory, glory.
Kama ni kanisa la mahali nitakubali. Kama ni kiongozi wa kwaya nitakubali. Kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijawa la kuongeza zaidi.
Basi mwende sasa. Mwende sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea neno la pili. Nataka niongee neno la pili. Nataka niliweke wazi. Jambo la pili, kuna habari ambazo watu wanaziongea kambini, labda wanaziongea kwa sababu hawazifahamu. Tulifanya mchango wa kununua simenti ya kujenga Mshimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mjumbe tukaondoka tukaenda kwenye baraza kuu, tukiacha pesa kwenye idara la fedha washirikiane na idara la diakoni kwa ajili ya kusafirisha simenti ifike Mshimbaji. Kanisa hatukubeba pesa mfukoni, hatukubeba pesa kwenye, na mimi sigusake pesa. Ninaotumika nao wanajua mimi siku zake pesa. Pesa zinawahusika na maidara, kila idara lina kazi yake, wale ndio wanahusika, wanaweza wakaguse kitu. Tukaenda kwenye baraza tukaripotia, kwa sababu tuliambiwa ukweli, mzigo ulifika kwa muhusika wa kuusafirisha, na tukafanya connection ya huyu mtu pamoja na watu walio Mshimbaji wapokee mzigo. Tukauripotia saki 222 Wakawa wanawasiliana na huyu muhusika, watu wa Mshimbaki wanawasiliana naye, tuna uhakika simenti imeenda. Lakini tulipofika huku tukauliza, wakatuambia walipakiza mzigo, ulipofika sehemu za Rumonge boti ikazama. Ndivyo walivyosema wao. Tukasubiri, tukafuatilia. Mimi nilifika Kigoma. Kufika Kigoma kutafuta huyu mtu Kibirizi, kumbe ni tapeli, alitapeli hela. Kumtafuta kwenye simu akafunga simu, na mpaka leo hayuko Kigoma na ajulikane ameenda wapi. Lakini leo watu wanasema mimi nimeenda kununua parcel Kongo, nimejenga manyumba. Mungu awasamee. Mungu awasamee. Mimi Kongo sina parcel. Mimi sina parcel Kongo. Sina nyumba, sina parcel. Lakini kanisa tukubali tumetapeliwa. Pale Beteli tulikuwa tunajenga, tukatapeliwa karibu milioni ngapi? 8. Mtanzania alikuja atupasulie mbao, tukampa hela na mikataba tukafanya, mpaka hivi ajulikane yuko wapi. Lakini tuliomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliomba Mungu, Mungu akatusaidia, jengo la Beteli limekamilika. Limekamilika. Kila mtu ana wito wake aliyoitwa na Mungu. Kuna wengine wanakuja kanisani kula mali ya kanisa, na kuna wengine wamekuja kuleta mali zao zitumikie kanisa. Ndio wito tuliopata. Mimi nimepata wito wa kutumikia kanisa, na kila mahali nitakapotumwa mali zangu na juhudi zangu mpaka nitaacha alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa, pesa zimeibiwa. Tuombe Mungu mwenye nguvu atutafutie pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu hajashindwa na lolote. Kwa hilo jimbo, watu wa jimbo, ninaagana na ninyi, ninasema kwa heri, lakini tuko pamoja. Wakinituma kwenye section yako nitatumika na wewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa uongozi wa jimbo tunasimama pale. Karibu kwa matangazo mengine.
Hii ni Jibu TV. Usisahau kusubscribe, like and comment.